Kiungo Simba Bernard Morrison. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa na Mkurugenzi Mtendaji wa klabu ya Simba Sport Club Bi Barbara Gonzalez ni kuwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Bernard Morrison hawezi kuingia ndani ya ardhi ya Afrika Kusini kutokana na kuwa na kizuizi cha kuingia nchini humo. Morrison kabla ya kujiunga na vilabu vya Yanga na Simba tayari alishawahi kucheza nchini Afrika Kusini kabla katika klabu ya Orlando Pirates ambao ni wapinzani wa Simba katika hatua ya robo fainali, na aliondoka klabuni hapo kutokana na matatizo ya utovu mkubwa wa nidhamu. Pamoja na Morrison kutohusika katika mchezo huo wa marudiano, hiyo haijashusha hamasa kwa Mkurugenzi Mtendaji wa klabu hiyo Barbara Gonzalez baada ya kudai kuwa Morrison atamaliza mchezo kwenye ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa Aprili 17. Mchezo wa kwanza hatua hiyo ya mtoano unatarajiwa kuchezwa nchini Tanzania katika uwanja wa Mkapa pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo wenyeji ni Simba wataikaribisha Orlando Pirates Aprili 17, wiki moja tu baadaye Orlando Pirates watakuwa ni wenyeji wa Simba huko katika nchi yao ya Afrika ya Kusini. Lakini mchezaji mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club Bernard Morrison hawezi kabisa kushiriki mchezo huo kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba ulikuwa ni utovu wa nidhamu katika timu hiyo, na tunajua wenyewe ndio watakuwa wenyeji. Kwa hivyo kutokana na sababu hizo basi wameona haina haja ya kuweza kumchezesha ama kumpeleka Afrika Kusini, basi atahakikisha anafanya kwake hapa Tanzania, ambapo Simba ndo wanaanza mchezo katika hatua ya mtoano, wenyewe ndo wanaanza, lakini marudiano basi ya mchezo huo Bernard Morrison hataweza kushiriki, na tunajua ukorofi wake ama tunajua manjonjo yake yote uwanjani, kama ambao mchezo umepita, mchezo wa mwisho hatua ya makundi katika kundi D walipokuwa wakicheza na Gendarmerie, utundu ambao ameweza kufanya, assist ambazo ameweza kutoa, sababu za magoli pia zilikuwa zikimhusisha Bernard Morrison. Kwa hivyo si taarifa nzuri sana kwa mwana Simba, lakini tunaamini Simba ni pana, ina viungo, ina washambuliaji wengi, basi itaweza kukeep nafasi hiyo kupitia mchezaji mwingine mbadala wa Morrison, na tunaamini wataweza kufanya vizuri na kuendelea kuipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania. Wewe una maoni gani? Una lipi la kutuambia? Unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment section kwamba unahisi kwamba ni pengo gani litakuwa na ni nani anaweza kuziba nafasi ya Bernard Morrison katika mchezo wa marudiano hatua ya robo fainali, ikiwa ni kombe la shirikisho Afrika, ambapo Simba wameweza kujivunia kwa kuingia hatua ya robo fainali, na tayari tuliona pale Misri karata zilichezeshwa ama zilichangishwa na Simba Sport Club ikaangukia kuweza kukutana na Orlando Pirates ya kule nchini Afrika Kusini, na sijui ni nani atafanya nini. Wote ni wababe na ndio maana wapo katika hatua ambayo wapo. Tunaamini kwamba makubwa yatatokea. Endelea kufuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Mimi ni Sports Lady, kiungo mchezeshaji, binti pekee ndani ya Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV. Tunakwambia we live, we love.